Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA kupitia katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Saidi Mohamed ametangaza matokeo ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka huu 2023, ambapo ubora wa ufaulu kwa wasichana na wavulana umeongezeka ukilinganisha na mwaka 2022, lakini kwa somo la hisabati ufaulu wake kwa ujumla umeshuka.
Ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.96 na kufikia asilimia 80.6, ambapo watahiniwa 1,092,960 ya watahiniwa wote wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Asilimia 76 kati yao wamepata madaraja ya B na C. Aidha, masomo manne kati ya sita yaliyotahiniwa mwaka huu ufaulu wake umepanda. Kuhusu ulinganifu wa ufaulu kijinsia, takwimu zinaonyesha kuwa hakuna tofauti kubwa ya ufaulu kati ya watahiniwa wavulana na wasichana, kwani wote wamepata ufaulu unaokaribiana wa asilimia 80.59 kwa wavulana na 80.58 kwa wasichana. Kuhusu somo la hisabati, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umeshuka kwa asilimia 4.46 na kufikia 48.83 ikilinganishwa na mwaka jana. Katika somo la hisabati, asilimia 51 ya watahiniwa wote wamepata daraja la D. Hata hivyo, katika somo hili la hisabati, idadi ya watahiniwa waliopata gredi A imeongezeka kwa mwaka huu kwa asilimia 0.33. Hali kadhalika, idadi ya watahiniwa waliopata daraja la A ambao ndio la chini zaidi imepungua. Kwa hivyo, hisabati ndio somo lenye watahiniwa wachache zaidi waliopata gredi A, yani asilimia 0.15.
Kwa upande mwingine, Dr. Saidi Mohamed amesema kuwa Baraza la Mtihani la Tanzania limefuta matokeo yote ya watahiniwa 31 ambao wamebainika kufanya udanganyifu katika mtihani huo wa kumaliza elimu ya msingi, sambamba na kuzuiliwa kwa matokeo ya watahiniwa 360 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote.
Aidha, baraza limefuta matokeo ya watahiniwa 31 sawa na asilimia 0.002 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani mwaka huu baada ya kubainika kufanya udanganyifu kwa mujibu wa kifungu cha 32b cha kanuni za mitihani 2016 kikisomwa pamoja na kifungu cha 5(2) kifungu kidogo cha I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107. Kuhusu matokeo yaliyozuiliwa, Baraza la Mitihani limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 360 ambao walipata matatizo ya kiafya na kushindwa kufanya mtihani kwa masomo yote au idadi kubwa ya masomo. Hivyo watahiniwa hawa wamepewa fursa ya kurudia kufanya mtihani huu mwaka 2024 kwa mujibu wa kifungu cha 32(1) cha kanuni za mitihani.
Aidha, Baraza la Mtihani la Tanzania NECTA limefungia vituo vya mtihani viwili vilivyothibitika kupanga kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, huku vituo vinne vikipewa onyo.
Fungia vituo viwili vya mitihani ambavyo ni shule za msingi Twiboki na Graiyaki, vyote kutoka halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara, vilivyothibitika kupanga na kufanya udanganyifu katika mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu kwa mujibu wa kifungu cha 4(8) cha kanuni za mitihani 2016. Vituo hivi vimefungiwa mpaka hapo baraza litakapojiridhisha kuwa ni salama kwa uendeshaji wa mitihani ya taifa. Aidha, baraza limetoa onyo kwa vituo vingine vinne ambavyo ni Mother of Mercy, St. Mary's Mbezi Beach, vyote vikiwa halmashauri ya Kinondoni Dar es Salaam, kituo cha Cham Modern halmashauri ya Karatu Arusha, na kituo cha Morotonga kilichopo halmashauri ya Serengeti mkoa wa Mara. Vituo hivi vilijaribu kujihusisha na vitendo vya udanganyifu katika mtihani. Hivyo vitakuwa chini ya uangalizi wa baraza mpaka pale baraza litakapojiridhisha kuwa ni vituo salama kwa uendeshaji wa mitihani.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.